Kiongozi, mambo vipi? Umesikia Aziz Ki ameoa?
Sisi hatujamleta hapa kwa ajili ya kuja kufunga ndoa na Mobetto. Tumemleta hapa kwa ajili ya kuchezea Yanga.
Kwenye mchezo na KMC alifunga goli 3, unazungumziaje kiwango chake msimu huu?
Sio dhambi kusema msimu huu kama anacheza vibaya. Kucheza vizuri kunatakiwa msimu after msimu after msimu. Lakini sio kwa majukumu maji kujaa na kwa mchezaji professional na kwa majukumu maji kujaa. Wazungu wanasema consistency.
Eh?
Yaani muendelezo wa kitu kwenye ubora.
Umepigaje
Unasimama kwenye sasa leo hivi unakuwa kama maji kubwa maji kujaa bwana, unakuwa kama bunchu bwana. Mara umebisha tumbo umelea, mara mbaka umezama ndani ya maji. Kwa hiyo ndio mchezaji wa kulipa milioni 40, milioni 30 na sasa hayo mahela au tungeenda kupata watu wanaojituma ngapi?
Kwa hivyo unataka kuniambia unaungana na wale mashabiki wanaosema Clement Mzize ni bora kuliko Aziz Ki?
Bila shaka tena mimi naweza nikata mwenyekiti wao mashabiki wao.
Kipanya33.
Stop score bwana. Si unamuona mtu anashafunga magoli.
Kwa hiyo Clement Mzize ni bora kuliko Aziz Ki.
Eh, ndio top scorer wa Yanga.
Kwa hiyo unatamani wao wanasema pesa anazolipwa Aziz Ki basi angelipwa Clement Mzize.
Sio angelipwa, zile anazolipwa alipo na Aziz Ki apewe yule aondoke.
Tukiachana na Aziz Ki, kocha mpya ameingia Yanga katika mechi mbili alizosimamia, umeridhishwa na kiwango chake cha ufundishaji?
Ah, kocha mpya anafanya nini bwana? Anafanya nini ndio? Kuingia si anaweza kaingia mtu yoyote tu kwenye taasisi, anafanya nini?
Lakini sisi viongozi wamemuona kocha mzuri wamemuingiza tu.
Kwa utashi wao.
Kwa nini unasema ni utashi wao?
Kwa mwalimu mimi natoka amekuja kwenye mchezo nilimuona akasimamia ule uliopita, sikuona kama kuna kitu kikubwa kakifanya. Naona hata ningepewa mimi Yanga ningeweza kupanga tu vile. Hana mbinu, anatumia mbinu gani sasa? Lakini kimbinu mimi naweza kumzidi hata akili yule mpira.
Ah bwana.
Eh, si mbinu yeye anataka ana veta lakini mbinu hana. Shabiki wote wa Yanga anafuatilia mpira na anajua mpira hawezi kuungana na mwalimu namna ile. Mwalimu anaonekana na kalili kabisa. Ana mbinu gani sasa? Tunasema mwalimu Fadlu yeye mbinu yake mara nyingi ni wanasema ni mikakati. Anatumia zaidi mikakati kumheshimu mpinzani bila kuangalia anacheza na nani. Heshima kwanza, alafu anapata matokeo, analinda matokeo yake ili kumaliza dakika 90 akiwa anapata matokeo. Na ndio kinachowabeba wenzetu. Sasa si mwalimu anatumia formation gani?
Ungependa Yanga achukue ubingwa msimu huu?
Kwa ubingwa tunaenda na wapi? Tutachukua ubingwa mwisho tutaenda kujaribu kwa mashindano ya Afrika, hata makundi tusiingie tukarudi tena. Bora tumwache mnyama aende akahangaike nao tu kule watu wanaoweza. Eh, si no vitu vinawezekana uwanjani. Mpira kwa unacheza chumbani. Mpira unacheza uwanjani na unaonekana. Wachezaji unaona nakaba kwa vidole.
Unaridhishwa na uchezaji wa kikosi cha Yanga katika msimu huu?
Yanga Africa sinakatisha tamaa kabisa. Amini mimi kama shabiki binafsi nimeumia. Hao wengine si wanapenda kuchangia bukubuku, kupiga piga makelele, wakuungana na afisa habari wao. Sio afisa habari. Sio kila hata mimi sasa kakaa kwani unaongea nini cha maana bwana, tufanye nini cha maana? Anachofanya nini cha maana? Hata mimi na form 6 yangu nakaa hapa. Pale kuna kazi gani kwani? Kuna kitu gani anachokaa? Kuambia wana Yanga leo vaa misuli. Wana Yanga leo wachomekee. Sisi ndio pamoja tunafanya wana Yanga leo tueni bukubuku kwa sababu vitu wewe unashindwa kufanya. Hivyo ni hapo kuna professional gani unaona hapo?
Lakini yule si ni afisa habari wenu wa Yanga.
Kwa nini sasa ni afisa habari nimpiga kelele bwana, afisa habari anaandika habari gani? Anafanya habari. Kimbia mic pale. Afisa habari gani sasa? Wewe kama afisa habari si unatakiwa uelezee mpira baada ya timu matokeo kuisha. Sasa kwani yeye anakimbia? Mwangalie mwenzio yule alivyojaza na habari pale anakaa anazungumza nao baada ya kupata ushindi. Yule ana weledi.
Okay. Atajua.